Lazima wajisifu. Yanga bila Mayele sasa hivi anashinda. Yeye ndio kama mtoto wa kiume bila mkongo na unapewa sifa na mlembo.
Mapenzi hayana mwenyewe, waweza penda kijana au mzee. Niite jina langu baby, huenda nafsi yangu itapoa. Aisi hapa palikuwa pachafu hapa.
Muda wote hujamaliza.
Ndo namalizia.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Na kuona pisikali mtoto wangu asubuhi asubuhi umekuja kunisimamia kama ngongoti, unasemaje?
Baba, mimi nilikuwa na shida na hela.
Toba, toba. Hela ya
Tatizo wewe mzee unakuwa na masiara sana. Mimi nishakwambia nilikuwa na shida na hela. Kitu nataka nifanye.
ufanye kwa
Yeye mzee, tatizo lako una masiara sana. Mimi na shida tu na hela.
shida gani? Eleza hiyo hela unataka kuifanyia nini?
Sio lazima shida niliyokuwa nayo mimi ujue wewe.
Ala, sisi tuliosoma uchumi japo nilifeli, tuna principle moja inasema when you withdraw money make sure money make something you know. Unaielewa hiyo? Mi hela yangu haiwezi kutoka kama haijulikani inaenda kufanya kazi gani. Utaki kuniambia hela yangu inaenda kufanya kazi gani? Kufa na shida zako, mazishini nitahudhuria. Unaionaje hiyo?
Kwa hiyo mzee unataka kujua shida yangu.
Lazima nijue.
Haya basi, kwa vile umetaka kujua mimi na shida na hela, nataka nikanunue pedi.
Kenge, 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 kenge wewe, kenge, sirudie tena. Kachukue kule kwenye meza. Unaniambia mambo gani? Kachukue buku tano pale kwenye meza. Toba, toba. Usirudie siku nyingine kuniambia mambo ya kikaribu karibu kama hayo. Kenge wewe.
Haya bwana, zuri nataka.
Siliataka kwa?
Baba na wewe uoe, tupate na sisi mama kumwelezea mambo yetu ya kike.
Yaani na sio kuoa tu baba. Yaani tunataka utuletee kifaa humu ndani.
Tena pisi ya kwenda. Hapo hata hivyo na mimi mwenyewe nataka hela ya pedi.
Karibu wewe, kenge, kenge, kenge wewe. Si usije ukarudia kuniambia neno hilo, mimi utakuja kunipofua masikio. Ndani, ndani, ndani. Mkachukua hela iko huko mezani. Toba, hawa watoto watakuja kuniua mie. Toba. Toba. La, hapa inabidi nioe hii mitoto hii. Karibu wahidu kenge mkubwa. Nimesikia mapigo ya kasi yameenda moyo. Mmesema mnataka 5,000 bei gani?
Dada sasa hizi. Machungwa. Kuna machungwa mazuri bege? 200. Nitafuta choo.
Yaani kiufupi biashara zangu zinaenda vizuri. Mimi kwa kweli niseme dawa yako inafanya kazi. Unaionaje hiyo?
Ngoja ngoja ngoja, dakika moja.
Samahani kidogo. Hello?
Najua utashangaa Jamila, ila nimeshindwa kufanya hata kazi. Nimetumia namba ngeni.
Nani wewe?
Sauti, hata sauti tu hujui.
Haya, ongea nakusikia.
Hivi mpaka lini mimi nitaendelea kuongelea hisia zangu eh? Hutaki kunielewa Jamila, mi moyo wangu unauma.
Hivi, wewe ni mara ngapi nakwambia kwamba sikutaki? Hebu niache niendelee na maisha yangu jamani. Wewe mwanaume gani usije kukataliwa? Eh?
Nishakwambia kwamba sikupendi, sikutaki. Hebu niache kwanza na maisha yangu. Wewe endelea kwanza na kilingo chako hichi na hayo mazunguzungu yako, hayo maungaunga yako, endelea nayo. Mambo sana na maisha yangu kwanza.
Mbona uganga ni kama kazi nyingine tu.
Hivi ukijiangalia wewe kama wewe, alafu ukaniangalia na mimi, mimi tunaendana?
Jiheshimu, alafu koma. Niache niendelee na maisha yangu.
Jamila, mi naumia, moyo unauma.
Oya, naona kama umekosa maana ya kuongea.
Hebu nenda kahangaika na wagonjwa wako. Muangalie kwanza mtu mzima ovyo.
Watu wengine bana. Dada, samani. Umesema machungwa bei gani?
200.
200. Nichagulie sasa moja zuri hapa.
Jamila. Jamila amekata. Hadi mudi ya kutibu imeondoka. Kaondoke zake kale kazee. Na ananitesa ni mwanae. Sijui nisirudi. Sijui nimwambie wa mizimu inataka inyi hapo niondoke. Na nirudi hivyo hivyo.
Toba. Mbona unalia ndugu mganga?
Mizimu haiko sawa. Mizimu ina matatizo. Eyo we, fanya uondoke, utakuja siku nyingine. Elewa?
Nimekuelewa. Nimekuelewa kwa
Nenda, utakuja siku nyingine. Usichoelewa nini mzee?
nisichoelewa. Nisichoelewa la
Nalala.
la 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 kwa
Achana mimi, nenda bana.
hii kweli mizimu leo imevavanya. Basi basi nitakuja siku nyingine.
Ila Mungu siku moja naye atanisaidia. Sijui niende kanisani hata kwa kujiba siku moja. Hamna mtu atakayeniona. Ila Jamila, I love you. Nakupenda sana Jamila. Naomba unifikirie. Hata kwenye hilo hata busu langu liparamie kanzu ya mzee wako. Likukute nyumbani Jamila. Ukifua kanzu ulikute busu. I love you Jamila. La kibarakashe, la mwendo wa mzee wako, lafuzi ya Kipemba ya baba. I love you Jamila.
Mambo.
Sio mambo, mbona ufiki?
Nakuja, niko njiani.
Hiyo njia wameiongezea urefu ama kwa ufiki wewe?
Jamani, si nimesema nakuja, niko njiani mpenzi wangu, mbona hivyo?
Fanya haraka bana, mimi naonekana micholesho hapa barabarani. Unanielewa vizuri?
Nakuja mpenzi wangu, cha haraka, niko njiani.
Ulivyoweka neno mpenzi limenifanya nikusubirie. Haya mama, hata ukija jioni nakusubiria. I love you forever together weekend, sawa?
Sawa baby.
Halo mtoto wewe utachukua mali zangu zote. Kifaa kile kidakuja. Toba, toba, lo. Cheki. Eti mtu ndio eti unaulizwa umekubali kumuoa, eti unategemea nkatai kwa pisi ile. Nimelogwa. Karibu wewe mkenge mkubwa. Mimi yani mimi pale uniambia unaoa na saa ngapi? Wao, wao. Kwanza pole. Pole utokako.
Asante.
Pole tena.
Bana, nikumbatie kwanza.
Subiri, unajua kabisa nikikukumbatia kuna nyaya za umeme zitaunganikana. Na unavyojua mimi najua kudandi. Nikikudandi hapa sikuachii mpaka usikie hicho hicho hicho. Unaelewa hicho?
Nikumbatie bana.
Ala. Oh, toba. Toba.
Mambo.
Hello, toba. Za huko utokako.
Salama, mambo.
Salama. Ehe, mimi nimekuita hapa kikao cha dharura. Unanielewa vizuri? Sasa mimi nimekaa na halmashauri yangu ya kichwa. Unanielewa vizuri? Nikaona haitoshi, nikashirikisha mabinti zangu pisikali wale. Unaionaje hiyo? Mabinti zangu wakaniambia, baba, lete pisi hapa, unaishi kizembe, unaishi kinyonge, lete pisi. Nikakaa, nikawaza, nikafikiria, nikatuliza kichwa, nikagundua kuna ile inaitwa saa 11 asubuhi pale ikifikaga waga nakumbatia mto. Nikasema si ukiwepo wewe nakumbatia wewe, unaionaje hiyo?
Kuna wakati mimi nalala kizembe, najifunika shuka lakini naona shuka linapitisha baridi. Ukiwepo wewe na hii shepu, wewe unadhania kuna baridi itapita? Kwanza kuna ile saa 11 ile saa 11 watu wanakulipuka kwenda kazini, sisi ndo tunakulipuka kuwatoa watu mwilini. Unaionaje hiyo? Nini? Oya, oya, alo, alo, unaionaje hiyo? Sasa mimi nakwambiaje, natakiwa uje tuishi pamoja ili ikifika saa 11 za asubuhi tunapambana pambano la asubuhi asubuhi. Unaionaje?
Umeongea sana mzee ovyo. Kwa maana yako unataka mimi unione nipeleke nyumbani kwako nikaishi na wewe?
Ndio hivyo au hujalike na kucomment?
Ah, bwana. Sasa kweli unaenda kukaa na watoto wako au unanipeleka mimi nikapiga? Watoto wenyewe wa siku hizi.
Nimewaambiaje? Yule atakuja sio kama mama yenu wa kambo, yule anakuja kama pisi yangu ya kwenda. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wewe unakuwa unaishi nao kama mshikaji. Kuna wakati anakusalimia, kuna wakati anakuambia ni aje mwana. Unaionaje hiyo? Unaionaje hiyo? Kama ulikuwa hutaki kuishi na mimi, si ungesema ulikuwa unataka kuchezea uzee wangu.
Sasa usubiri, sasa uzee unachezewaje na wewe?
Kama uvulana unachezewa uzee usichezewe.
Basi. Basi sawa.
Haya, umekubali.
Mimi nimekubali. Sina namna kwa sababu nakupenda sana, nitafanyaje? Mimi ninaenda kuishi na wanao kwa sababu yako wewe, sio kwa sababu ya wao.
Lakini naomba uwapende kwanza watoto wangu wazuri, pisikali za kwenda. Bado we mzuri. Kwa hiyo kuna wakati pale nyumbani nitakuwa nikikaa hivi najivunia, yani nikiangalia spam zangu nzuri, nikiangalia nakopeleka spam pazuri. Unaonaje hapo?
Basi nimekuelewa.
Umene lo, ukishika shavu hapo mimi nakwambia nyaya zinaungana hizo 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 hizo. Toba. Jiandae, nikiendelea kukaa hapa naweza nikakudandi hapa. Jiandae na kuja kuchukua baadaye.
Kwa hiyo utanifuata nyumbani?
Na unafuatwa na defender wewe.
Bye.
Bye. Toba. Wewe mtoto wewe, karibu wahidu kenge mkubwa wewe. Mbuzi uliyekosa manyoya umekosa na mapembe. Fuko la nyanya wewe, chipsi na zege kabisa wewe. Wewe ni wakunimwagia maji asubuhi yote hii.
Samahani baba, ilikuwa ni bahati mbaya.
Bahati mbaya kwa
Baba, kweli sijakusudia.
kukusudia, kukusudia la. Sasa usiwaze, sawa? Usiwaze kabisa, usiwaze. Sasa hebu nipeleke huu mkoba kidogo. Peleka ndani.
Ah, baba lakini
Lakini kwa
baba mimi sijapenda.
mwanangu pole, ni bahati mbaya. Umeionaje hiyo?
Sonwabile.
Yaani mabinti zangu, mnanielewa vizuri? Msiwe na wasiwasi. Yaani hapa tiba mtapata. Mnanielewa vizuri kabisa.
Kweli baba?
Wepi, usiwe na wasiwasi, sawa? Haya, nifuate.
Sawa baba. Ila panatisha.
Panatisha kwa
Pako vibaya.
vibaya la odi odi.
Karibu sana.
Asante.
Ina maana hujui kwa
Toba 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 toba.
nakupenda sana we, jinsi ulivyombika du, mimi nakonda na we hadi uende kwetu, hadi uende kwetu, hadi uende kwetu, hadi uende kwetu, tukale ugali na sombe. Sema unachotaka baby, nitakupa. We ndo kimwana mtoto wa Afrika. Emidogi mimi nakonda, moyoni na vidonda. Emidogi mami nachoka kabisa.
Karibuni sana, nawasikiliza.
Ya, asante. Sasa mganga, mimi kwa kweli unavyowaona hawa wawili ni mabinti zangu, unanielewa vizuri? Umenipata hapo? Sasa hawa mabinti zangu wamesoma, wana degree, wana mavyeti, wamemaliza chuo, unanipata hapo vizuri mganga? Lakini hawapati kazi. Chuoni walikuwa wana nidhamu, mpaka leo wana nidhamu, lakini hawapati kazi. Bora hata wangekuwa wamekosoa kazi, hata wachumba hawapati. Yaani wapo wamekaa utafikiri mifuko ya nyanya, yamelundikana utafikiri mifuko ya simenti. Sasa ninakokwenda naona wataharibikiwa watoto wangu, wakati nimeharibu hela kuwasomesha. Mnaonaje hiyo? Kiukweli mganga, nisikufiche. Unanielewa vizuri? Hawa wamepigwa mkono wa mtu hawa. Hawa wamelogwa, wanangu wamelogwa. Kwa nini wana degree wasipate kazi? Naona wazi wamelogwa hawa watoto wangu, wamelogwa. Uongo watoto wangu?
Ni kweli mganga, tumelogwa.
Mmelogwa mjalogwa? Sasa je,
Ni kweli mganga, tusaidie.
Imeenda. Asumani haiwezekani. Hili lazima nilivalie juga. Lazima niwapeleke kwenye zindiko mzee. Na nitaanza na mmoja mmoja kama utaratibu unavyosema. Taanza na we mwenye bridge, japo mizimu inahisi kwamba we ni muuni, ila najua nitakula makofi, lakini anyway, I live my life, leave me alone. Nyanyuka binti. Ni wengine niwawekee ulinzi, msije mkapelekewa moto na mizimu. Tuondoke binti.
Hadi mizimu inapeleka moto.
wewe tulia, hawaongeaji kwa waganga wewe.
Nyanyuka.
Kalibu wahid.
Nani vaa viatu nipate.
Sawa baba.
Ina maana hujui kwamba
Ukiwa kwa waganga unatakiwa utulie, usilete mdomo mdomo, utafikiri kasuku, unaelewa?
Sawa, nakuelewa. Ila mganga anaonekana yupo vizuri.
Utulizane, kitulize, kitulize hapa mwanangu. Yaani huyu lazima atatupa tiba.
Sawa baba, ila anaonekana.
Unatoka hapa unapata kazi bungeni, unakuwa mbunge, unaonaje?
ni uende kwetu, hani uende kwetu, hani uende kwetu, ukale ugali na sombe. Nyanyuka we mwingine mwenye shepu kama zigo la simenti. Mzee, unajua kulisha ugali. Kalia toto hilo. Wewe unalionaje? Hii imeenda. Hani uende kwetu, hani uende kwetu, tukale ugali na shombe. Sema unachotaka baby.
Ehe mwanangu, amekwambiaje? Amekuchapa tiba ile yenyewe.
Yaani baba huyu mganga wako hata simuelewi. Si mganga wa mchongo.
Mchongo, mchongo.
Mimi naona mawiza wiza tu.
Kikakakaka nyoka nyoka, kikakakaka nyoka. Binti,
Naam.
tiba yangu ni tiba halisi. Babako hajakosea kuja hapa. Kiki kaka nyoka nyoka, kiki kaka nyoka nyoka, kiki kaka nyoka nyoka.
Ndio mganga.
Karibu sana binti.
Asante mganga.
Dawa zangu hazijawahi kumshinda mtu. Hizi dawa zangu hapa Tanzania hakuna mtu anaziweza. Sema Tawile.
Tawile mganga.
Na mimi niko tayari kufanya lolote ili wewe upone. Kama unavyojua wewe una matatizo mengi sana.
Tawile. Tawile mganga.
Wazee wananiambia kwamba hapa tiba haiwezi kuisha. Hivyo basi kuna mambo mengine inabidi tutakuwa tunawasiliana. Hebu chora namba yako hapo ya WhatsApp kabisa. Ewa. Manake nasema hivyo kwa sababu kuna dawa zingine inabidi tuwe tunafanya kupitia voice call. Kuna dawa inabidi uamke saa 8 usiku upake huko kwa bibi.
Ndio.
Sasa ukiwa sikupigii simu kukukumbusha utakosea masharti, sawa?
Sawa mganga.
Kwa hiyo nashukuru. Mbona namba ziko 9 sasa? We mjanja wewe.
Hiyo hapa mganga.
Hapo maneno, ngoja niisave. Wewe unaweza ukaenda tukamwambia mzee nimefanikiwa.
Kwa hiyo kuna uhakika kabisa kwamba mambo yangu yatakaa sawa.
Tutawasiliana, manake simu si hii hapa ninayo, nitakuwa nakupigia simu.
Sawa. Kwa hiyo natakiwa nirudi tena lini?
Tutawasiliana sasa, tushapata namba ya simu.
Sawa mganga.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Yaani masikio yangu au
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
usi anakata
Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
avoda, mjui mimi ni mganga au ni Voda wenyewe? Ya mwisho, last time.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Kudadeki.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank
Baby, kwanza uko wapi? Unafanya nini?
Niko nyumbani nimelala.
Upo na nani?
Niko peke yangu mamangu.
Nakuelewa.
Haki ya Mungu tena.
Baby, mwenzio napigwa tu na baridi.
Si unajua bila wewe siwezi.
Alafu baby, unajua nini kinachonifanya nikumbuke unajua ni kitu gani? Vituko vyako. Yaani tukikaa pamoja unavyonichekesha, yaani inakuwa najikuta na amani.
Nikwambie kitu. Sababu ni upendo ambao uko nao.
Kweli?
Upendo ulionao na uelewa sana.
Vipi lakini baby wangu?
Shwari, unasikia? Ile issue ambayo ulikuwa umeniomba nadhani kesho nitaitimiza kwa sababu leo nilichelewa kidogo.
Usijali baby. Nakuelewa.
Nina zawadi yako mama.
Ahadi gani?
Ah, surprise, surprise.
Ahadi gani?
Unajua tena surprise mama.
Jamani. Jamani baby. Mambo ya surprise hayo. Hayo mambo ya surprise hayo. Ila unajua nini baby? Nakumiss mwenzio. Natamani ungekuwepo karibu yangu.
Unachotaka.
Nakumiss. Unajua nimemiss nini kutoka kwako?
Oh.
Nimemiss vituko vyako.
Hivi baba utaoa lini?
Bado nipo nipo kwanza.
Unasema?
Bado nipo nipo sana. Wakuoa nitakuwa mimi wanangu. Tulieni, yaani nyie msiwe na haraka. Mnaionaje hiyo? Sasa sikieni niwaambie. Kilio chenu cha muda mrefu. Mnanielewa vizuri. Sasa nimekipatia majibu. Nimepata piru hiyo pisi ya kwenda unaweza ukaita skeni R420. Unanielewa vizuri? Gia 16. Yaani ukiipandisha mpando chik, chik, chwiu, unaionaje hiyo? Ehe. Sasa yani nikwambie ile pisi ndio naoa. Sijui unanielewa vizuri. Kwanza ina kasula ka utoto. Miaka nenda rudi hazeeki. Ukimwangalia na kamwili kajimjimu. Sijui unanielewa vizuri. Unanielewa vizuri. Alafu ukiuangalia mguu bia kinumbu gozi. Akiwa anatoka kwenye kona hivi, akaja kwenye kona ameshaonekana, lakini huko kwenye kona bado kuna chula linakuja. Ana chula mzigo huyo. Sijui unaelewa, yani sikia chula anaruka ruka chula. Sasa yule chula lukiruki. Yaani yule chula ananesa nesa na kuruka chula ndo anayo yeye. Unanielewa vizuri wanangu. Alafu ya ziada sio muhimu sana, ila ya ziada. Akikaa kwenye daladala siti moja haimtoshi. Anachukua siti hizo. Unanielewa vizuri? Moja ya kukalisha mwili, nyingine ya kukalisha chula. Ni chula. Oh, hiyo. Hiyo. Cheki hiyo. Hiyo hapo. Kitu hiyo unaionaje hiyo? Cheki. Mguu bia kinumbu gozi, unaionaje? Chula la kwenda.
We. Kwa hiyo mgeni wetu.
Sio mgeni, huyu ndio sasa pisi yangu. Unahitaji mgeni? Pisi.
Karibu. Karibu mwana.
Kikalishe hapa. Angalia usiwakalie wanangu.
Huyu sasa ndo mtakaa naye hapa. Mambo yenu ya kike mtamwambia yeye. Sawa? Ya kiume mtaniambia mimi. Yaani mambo yenu ya kiume kumbe nyinyi sio wanaume. Sio unanielewa vizuri?
Karibu sana mama.
Asante.
Mama kwa huyu sio mama, huyu ni mama wa kambo. Umenielewa vizuri?
Lakini hata mama kambo naye ni mama.
Wewe sikia nikwambie, huyu hakwenda leba kukuzaa wewe. Unanielewa vizuri? Huyu ataenda leba kumzaa atakayempa mimba mimi. Sawa? Kwa hiyo huyu ni mama yako wa kambo, karibu wahidu kenge.
Hata kama, lakini sisi tutaendelea tu kumuita mama.
Sasa bishana na mimi, nishakwambia mama yako sio huyu, huyu ni mama wa kambo, karibu wahidu. Na leo natoka out na kipenzi changu, naenda naye honeymoon. Ni sawa wanangu? Nenda naye saba za mwanzo. Sasa mkiwa mnasikia mlio usiku, ujue kazi.
Sonwabile.
Mzee samani.
Nani mimi?
Shikamoo.
Achana na shikamoo, ni aje msela mshikaji wangu mwanangu.
Samahani sana. Kuna binti moja namuulizia. Huyo binti ni mpenzi wangu. Anaitwa Jamila.
Jamila ni pisi yako.
Ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana. Tangu juzi ananiita sasa nilikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo nimeona nje nimcheck. Sasa ile ramani na location aloniambia sasa naona kama inachanganya. Si sijui tena hii huu mtaa sasa sielelewi vizuri.
Kwa kweli, kwa kweli. Sasa mimi ni Alwata, ni mtaa huu. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo Jamila napajua. Na Jamila mwenyewe namjua. Unaionaje hiyo?
Ah, okay.
Alafu sio mbali kutoka hapa kwenda kwao. Sasa samahani kidogo. Vipi kwao wanakujua kweli wazazi wake?
Ah, nawajua wote nafahamu. Alafu na wenyewe wananijua.
Baba yake?
Ah, ananipata vizuri sana.
Ala, mama yake?
Ah, mama yake sasa ndo basi yani.
Ala, mpaka mama yake ndio basi. Toba. Kwa hiyo kiufupi wanakujua.
Ashanitambulisha.
Ala. Sasa ngoja nikuelekeze. Karibu wapi wewe kenge mkubwa wewe. Unakuwa unaharibu watoto wa wenzio, unadhani masiala.
Ila baby nikwambie kitu. Ah, ya wewe ni piskali na kukubali. Ila vidole sasa.
Baby bala, uishwagi na vituko. Huko mtanikanda.
Ila baby unapenda kudeka jamani.
Lazima nideke.
Ila kwa vile ni cha kwangu basi bwana. Baby nikwambie kitu. Ya jana nilipokupigia ukawa upatikane. Si unajua mawivu yangu. Kaamua bana mguu kwa mguu nije nyumbani kwenu kutafute ili nijue ni nini kile ambacho kimesababisha usipokee wala usipatikane. Unaona? Njiani sasa yule ile kwenye junction pale. Nikasahau nyumba yenu. Jua nipitie wapi. Mara ghafla naona kuna mzee mmoja na kanzu. Kaanza kumuuliza pale, akawa anakujua, kila nikisema anakujua, akaniuliza ni nani yako, nikamwambia ni mpenzi wangu. Kwa wazazi wake unawajua? Nikasema nawajua, nikajiproud pale sasa kujivimbisha. Unajua mambo ya kujivimbisha pale. Dakika za mwisho unajua nini kilichotokea? Alinipiga huyo. Akanikimbiza na mawe, fimbo. Ah, nilitoka mbio.
Hata kwa huyo, hata kwa babangu huyo alifanyaje?
Yeye aliniambia. Sababu dakika za mwisho bwana kana nini? Akasema huyo ni mtoto wangu huko anatukana. Ah, nilifunguka huyo.
Kwa alikupiga.
Kimbia sana. Unajua kwenye mbio.
Pole jamani. Umeona sasa alokuta jana. Yaani baby, mimi kila siku nakwambia njoo nyumbani ujitambulishe, huelewi. Njoo nyumbani ujitambulishe ili at least upate hata nguvu ya kuja nyumbani muda wote. Sasa umeona sasa alokukuta.
Umesema kitu.
Huyo ndo babangu. Babangu mtata huyo.
Ah, babako noma.
Ah, baby sisi sio hapo bana. Mbona unakanda tu pande moja na huku kidogo.
Ah, mdogo wangu.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Vipi ndugu yangu? Vipi ndugu yangu? Nei vipi? Nei. Eh. Jamani nini vipi na nei? Kama wana. Tulia basi Nei, tulia. Ndugu yangu. Tulia. Tulia. Itakuwa swali ya kawaida hii. Kutakuwa kuna swali ndani yake. Ugomvi wa mipaka huu. Anyway, tajua nini cha kufanya.
Unakimbia nini? Nakukanya kwa mara ya mwisho, sitaki uendelee kumfuatilia Jamila. Jamila ni mpenzi wangu na niko tayari kwa lolote nifunge naye ndoa. Sijui unanielewa? Sijui umenielewa. Hapa nimekuja kistaarabu. Usinitake nikaja kwa sura nyingine. Nina sura yangu ya pili. Hiyo ni sura ya mavi. Nikija na sura ya mavi utatamani ukimbie hata choo.
Hey, baby.
Hapo hapo. Hivi mimi unaona sina akili, mjinga, mpumbavu, mshenzi.
Baby man.
Acha bana, acha, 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 niache, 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 niache. Habari ya kunichanganya mimi na waganga na mazombi.
Baby, waganga gani tena? Hebu acha utani bana.
No, acha, acha, acha. Habari ya kuchanganya mimi na hao waganga sitaki kusikia kabisa.
Baby bana. Baby jamani, mimi nimekuchanganya na waganga tangu lini?
Huyo babu kanifata. Ananiambia wewe ni mpenzi wake. Na wewe uliniambia kwamba tuko wawili. Sasa inakuwaje? Aise, swala la mapenzi kuwa serious aise.
Baby, tangu lini? Hivi kweli mimi baby mimi naonekana mtu wa kutoka na waganga kweli?
Aise, mimi usifahamu. Kwa sababu yule mzee amenifuata.
Baby bana, hebu acha matani.
No, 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 no. Mimi sitaki kulogwa. Mimi maswala ya kwanza kulogwa sasa hivi, kugeuzwa si msukule, si kugeuzwa si chapati, hiyo habari sitaki.
Baby please. Baby.
Mimi unavyoniona mimi hapa nategemewa na familia.
Hivi baby unahisi mimi ni wa kutoka na waganga kweli? Hebu acha kunidhalilisha baby jamani, au ndio ushanichoka?
Mtu mpaka kunifuata mimi na kunionya, maana yake ana uhakika. Mimi nilipo hapa nategemewa na familia. Kwa hiyo achana na mimi.
Sina mahusiano mpenzi wangu.
No, achana na mimi, achana na mimi.
Na usinifanyie hivyo baby. Babe. Mpenzi. Ah. Baby njoo. Baby mimi sitoki na mganga, mbona uniamini baby? Ah. Baby njoo. Yaani wewe mazoea, mazoea, narudia tena mazoea. Sitaki mazoea na wewe. Yaani unikome. Sijui unanielewa? Sitaki mazoea na wewe. Wewe mwanaume gani usije ukataliwa wewe? Mimi nishakwambia sikutaki. Haya, umepata faida gani baada ya kwenda kwa mpenzi wangu kuniharibia? Umefaidika nini? Sana sana ushajiharibia. Mimi unanionaje wewe? Sina hadhi ya kutoka na waganga wa kienyeji mimi.
I know I born to suffer. Na hili lichukulie kama mimi mtoto wa mwanamke mwenzako. Nipende japo kiduchu tu, faida utaziona. Mimi nakupenda Jamila, mbona unakuwa kigeugeu wa mapenzi eh? Huoni mimi ninavyoteseka kila siku hapa nakulilia, au kisa mimi manguo yangu ya kiganga? Unaona kama sisi waganga hatujui mapenzi, si ndio? Nipende mwana wa mwenzio na mimi ni enjoy. Usinifanye nijione kwamba I born to suffer. Jamila, mimi nina moyo wa nyama, sio jiwe. Napenda kama anavyokupenda Cheupe. Kwa hiyo naomba nifikirie angalau hata one more night stand.
Hivyo mwanaume gani usije ukataliwa wewe? Mimi sina hadhi ya kutoka na ganga wa kienyeji kama wewe. Mi hadhi zangu ni wanaume ma handsome boy, watanashati, sio kama wewe. Wewe unanichukuliaje wewe? Tena unikome. Sawa eh? Nikome kama ulivyokoma kwenye titi la mama yako. Mwangalie mjuso wake.
Sonwabile, siyathanda.
Najua unashtuka nimekuita usiku, si ndio mzee?
Lazima nishituke kwa sababu mtu ukimwambia mwanaume mwenzio amekuita usiku, tena sio usiku tu, usiku wa manane, sio usiku wa manane tu, usiku wa manane kwenye giza giza, tena kwenye ngome yake, lazima mtu ashtuke. Unaionaje hiyo?
Hiyo imekaa sio poa, lakini mimi sina ngebe wala sina ngebengebe, lakini mimi sikurupuki. Wazee wamenituma, nyumba yako imezungukwa na wachawi, yaani saa yote unapotea wewe, yaani una mwezi tu wa kupumua, mwezi ujao unaweza tukakuzika.
Usinitishe, usinitishe nakwambia.
Mimi sina tamaa, kama unavyojua, siendi saluni sivai nguo zangu ni hizi hizi. Kwa hiyo sina tamaa ya hela kwamba nakutafutia hela. Mimi vyakula ninavyokula wanaleta wazee. Si mimi niko hapa Bagamoyo kama unavyopaona, lakini nakula mikate ya strawberry ya Marekani nakuja usiku.
Lakini mganga, unajua hili swala limenishitua. Ili itabidi sasa tulitendee kazi mapema. Unajua hakuna mtu anataka kukata leo. Unaionaje hiyo?
Hiyo hiyo imeenda. Asumani, changamkia tena. Mimi sitaki nikuchaji hela, nataka nikufanyie dawa. Ukija kufanikiwa ndo ulete shukrani kwa wazee. Ndo maana nakwambiaje, familia yako imezungukwa na majanga.
Toba.
Njoo na familia yako, mama na wanaye, usiku tufanye hilo zindiko, kama hutojali.
Basi mimi kesho saa 12 kamili kabla jogoo hajawika, mimi nitakuwa nishatia miguu hapa. Unaionaje hiyo?
Acha wenge mzee, hauji kuvunja jino. Mida ya tiba ni usiku. Asubuhi wanawahi watu wanaoenda kuvunja meno. Hapa sio sehemu ya kuvunjia meno. Njoo usiku, ndo mida wazee wametulia. Asubuhi unakuwa bado wazee wanazagamua, kwa hiyo unakuwa unawakurupusha vitandani.
Ala.
Shika.
Vitandani, vitandani kwa
Kwani nao si wanazagamua?
kuzaga mwana la la kwa
Lalala. Mimi sitaki mambo ya mengi, naweza nikakutia busha la masikio.
basi basi.
Tembea.
Sasa nilikuwa naulizaje, wewe usikiagi baridi?
Baridi ya nini?
Muda wote kakifua wazi, kakifua kenyewe tafikiri meza ya gologolo, usikii baridi?
Wamenizunguka wazee. Tena hapa kuna mmoja alikuwa na jambo, usiwaze. Tuendelee.
Toba, ndio maana sikia harufu.
Umefurahi leo kunileta hapa,
Usijali.
maana nilikuwa na vipengele.
Usijali baby, nilishakwambia uko na mimi utaenjoy sana.
Sasa mpenzi,
Niambie.
nina kipengele kidogo hapa, kodi yangu siku mbili hizi inaisha, alafu mimi sielewi.
Yaani ngoja kwanza. Imepelea au una kabisa?
Hamna, kodi ingekuwa imepungua ningekwambia imepungua. Sina kabisa, ni sina hata 100.
Unajua nikisema nikaongea na ule mzee kwamba maybe akupeleke mbele kidogo kodi, itakuwa ni uongo. Labda na kitu ambacho naweza nikafanya, nipa mtihani sana Dungamawe. Kitu ambacho labda naweza nikafanya, niangalie namna ya kupata hela nikupe ukalipe, lakini sio kwenda kuongea na ule mzee, ni uongo.
Sasa utafute hela, utafute lini? Wakati mimi nimekwambia kodi inaisha siku mbili hizi. Mpaka lini unaipata hiyo kodi? Wewe unataka kuniuzi sasa hivi.
Nisikilize basi.
Utakuwa siitiki wito wako.
Basi si bado siku mbili. Mimi kesho mimi nitakupa hiyo hela, utaenda kulipa mwenyewe. Sawa?
Umeona funda nilivyolipiga kwa limeshuka taratibu baada ya kusikia kauli yako. Nashukuru sana mpenzi.
Usijali Dungamawe, mimi nilishakuahidi nitafanya chochote kwa ajili yako. Kwa vitu vidogo kama hivyo hata usiwaze. Nakupenda sana Dungamawe. Kwa hiyo mimi siko tayari kuona unapata tabu, na mimi nipo.
Ndio maana mimi sipendi kutembea na hivi standard 4, natembea na mama la mama, gari kubwa kama hayo.
Sawa baby, usijali. Sasa si unajua nimetoka nyumbani. Ngoja tumalizie alafu mimi niende.
Wewe naye bwana ushamwaza mzee wako nataka kuondoka tena. Kwa hiyo mimi sitoshi au?
Basi kabla sijaenda, nitaenda kwanza kwako afu ndo nitaenda kwa ule mzee wangu. Hapo umeridhika?
Hapo umeelewa. Unajua mimi nataka nirudi zangu Durban tena.
Ah, okay.
Kama miaka miwili mbele hivi kuna mchongo niliuacha, kwa naenda kuufanya tena.
Kule unakupendea nini kule?
Kule mwanangu maisha simple sana, watu wameendelea, wanajielewa. Unajua zile tofauti na Bongo hapa, mieyusho mingi.
Mbona Bongo hapa mambo fresh, michongo tunapiga kama kawaida, pisi zimenyooka. Bata ni mwanangu kama rote.
Haiwezi kuwa kama kule.
Sasa mwanangu sikia, ni bora umekuja. Mwanangu mimi na pisi moja imenyooka kichizi.
Peace.
Pisi kali. Wewe unajua vitu vyangu mwanangu. Alafu ile pisi mwanangu inanielewa kichizi. Ah, inanielewa. Sasa mimi ninachokitaka nataka inipende mimi tu. Yaani mimi nikisema hivi na inakuwa mimi sipendi kushare. So unajua tena mwanangu, Mnyamwezi.
Kuna mwanangu mmoja nilisoma naye Olevo, anaziweza sana hizi kazi mwanangu.
Sasa mwanangu umesoma vipi na waganga?
Mambo ya mikoba tu, ukapewa mkoba baada ya shule, si unajua familia na tamaduni zao. Anaweza, unajua mimi mwenyewe hizi piskali nazokanyagaga hizi. Ananisaidia sana mwanangu, ukiona mtoto mkali, mrefu, mwembamba, yote kazi yake.
Mwanangu nishangaa mwanangu, mwanangu huyu kitonga kinapata kitonga anatoa wapi hichi? Kumbe wifi unapata kwa mshikaji.
Kibosi kabisa.
Basi mwanangu jitahidi basi unipeleke jembe langu.
Nikiwa free tu nikimaliza mambo yangu na kucheki tutaenda, limeisha hiyo usiwaze.
Basi mwanangu itakuwa fresh sana.
Baridi, sasa mimi ngoja nicheze.
Haina noma. Mimi nipo mwanangu.
Baadaye basi.
Karibuni jamani, karibuni sana. Hapa ndo kwa mganga Juma Jicho ama cha Upwiru. Every sit down. Nobody wanna see us together. Bari no barado sakatulala. Nobody wanna see us together. Bari no marano sakatulala. Ebebi no ba a a a see we no pa a la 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 together. Karibuni vijana, hapa mmefika kwa mganga Juma Jicho au cha Upwiru, fundi wa mapenzi. Na wasikiliza.
Mganga cha Upwiru, ndugu yangu Juma Jicho.
My name Gadeo.
Naona unaendelea kutibia watu, unakomaa.
Basi bwana, nimemleta ndugu yangu hapa na matatizo ya kimapenzi, mahusiano, naamini utamsaidia.
Karibu cheupe dawa, pua kama bamia na kusikiliza.
Mimi na mpenzi wangu najua ananipenda sana. Ila nilichokuwa nataka unipatie dawa ili anipende peke yangu, asimpende mtu mwingine. Nilikuwa naomba unisaidie.
Unakumbuka siku ile nilivyokutokea? Nilikukanya kuendelea mahusiano na yule binti. Hali ya kuwa pale ndo usingizi wangu, pale ndo ninapopumzika. Kijana, una nini wewe? Achana na ule binti, nitakufanya kitu kibaya. Yule binti ni mali yangu, mimi nashinda kilingeni, sina muda wa kutafuta mademu. Pale ile ndo pisi yangu, naomba usiingilie mahusiano yangu.
Sasa ndugu yangu mganga Chaupwilu, we kwa dawa zako zilivyo kali ndugu yangu, unaweza ukapata chuma mrembo mkali kuliko hata huyu. Msaidie kijana mwenzetu bwana.
Alafu nawe dunga mawe, sio kigezo cha kusoma na wewe shule moja ndio ichukulie hiyo kama advantage ya kuniletea wajinga. Leta mwanamke mwingine duniani nitamtibia, sio yule. Pale nimekufa nimeoza. Aka, naomba muamke muondoke kabla sijajamba hapa kilingeni.
Sasa kwa hiyo ndugu ndo umekufa.
Ah, undugu ukiamua kuua we ua tu, lakini unajua ukikorofishana mimi balaa lake. Mimi naloga hadi nchi.
Sonwabile
Nyosha taratibu, unaniumiza.
Unanifundisha ufundi.
Unaniumiza. Kwa nisikwambie.
Usiniambie kwa unanifundisha jinsi ya kukuosha. Nimekuosha siku zote hizo, leo ndo nishinde.
Basi punguza maji kidogo. Punguza maji.
Tulia, niko na ya balance. Sasa unasikia mama watoto nyonga mkaliaini wafuba bila we sili ni kila chakula akipiti na kikipita na kisikia kama kapi. Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Alafu mke wangu kuna jambo unanielewa vizuri, nataka uwafikishie na hao watoto. Sasa ni kwamba leo usiku wewe wanangu tunaenda kwa mganga. Sijui unanielewa vizuri? Kwa mganga kule, unanielewa vizuri?
Taratibu sasa, unaniumiza miguu.
Usinipangie. Si nimekuoa?
Basi endelea.
Usinipangie nakwambia.
Endelea.
Kwa mganga kule nenda kuwachapa zindiko hilo. Mganga ameniambia mnachezewa. Hilo zindiko ni kwamba kama kuna mtu anatembea na mke wangu au mwanangu, kushne imalegea. Unaipata hiyo vizuri?
Ndo nini?
Yaani anakufa. Nimemwambia mganga kuna kulegeza, na hata kama kuna mtu anataka kuonyesha dalili hizo kwamba hajakutongoze wewe au wanangu, lazima afe. Lakini pia vile vile sio tu kwamba akitaka kuwachezea, anayekuja kuloga hapa nyumbani afe.
Sasa mambo yote ya nini? Wewe mzee hujiamini?
Najiamini, lakini si wasiwasi ndo akili. Wewe uelewi hiyo, uelewi nini hapo eh? Kwa hiyo mimi nimeshaamua nilinde familia yangu, wewe utawafikishia taarifa watoto. Unanielewa vizuri? Wajiandae kwa ajili leo mtachanwa chale hizo. Nimemnunulia nyembe kama boksi tatu hivi. Boksi tatu si zinatosha, akiwa anakuchana hapa akiweka ya kwamba ukitembea njiani usipate tego lolote, akikuchana hapa anaweka ilizi, akikuchana hapa upunguze uzululaji. Si tutakuwa tumelinda? Mbona kama hautaki?
Nimekuelewa, nitawaambia. Sasa sitaki kitu gani?
Kitu gani kwa? Sasa nakwambia ufikishe taarifa kama nilivyokuambia. Sawa? Jioni, sio jioni, usiku. Usiku kwa mganga mkachanwe chale mlindwe. Karibu wahidu. Mwambie nao karibu wahidu wengine mjiandae. Kenge, kenge kabisa. Ah, kumbe nilikuwa nakuosha.
Ndo tunatoka au tunaenda?
Ah, Nenda hapo barabarani kidogo one time. Baby.
Haya sawa. Mimi unguru kwa wako. Na kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Okay, nimeshangaa tu ghafla umenijia. Sijajua shida ni nini. Kwa basi niambie hicho kitu, mimi niendelee na shughuli zangu.
Yaani baby, mimi lengo kubwa la kuja hapa kuambia kuwa mzee leo usiku anataka kutupeleka kwa mganga. Na nia ya kutupeleka kwa mganga kutaka kujua wale wote wanaotembea na mke wake na watoto wake ili wazurike. Kwa hiyo baby, kuwa makini. Sasa mbona unacheka?
Nimecheka hiyo kuwa makini. Sasa wewe mwenyewe unajua mimi, sawa? Hamna kitu kitakachonizuru. Popote ninapotembea mimi niko makini. Ila nashukuru kwa taarifa. Wewe kuwa na amani, relax. Hamna kitakachonizuru, sawa?
Hapana mpenzi wangu, ujue wasiwasi ndo akili.
Ni kweli, lakini wewe mwenyewe unanijua mimi, hamna kinachonitisha. Usije ukawaza hata siku moja ukafikiri mimi nitazulika na hicho kitu.
Hapana mpenzi wangu, kuwaza lazima ni wazi.
Na hilo jambo ni dogo sana, wala usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, sawa?
Ila mimi nachokuomba uwe makini tu.
Mimi niko makini always, yani kila nilipo niko makini, wala usijali. Nashukuru kwa taarifa.
Sawa, mimi naomba nikuache, mimi naondoka.
Sasa tunaelekea hivi hivi wote.
Unajua yule mzee yule, tukitoka tu kidogo anaongea. Oh, umeenda kwa baba zenu.
Sasa atakuoa yeye bwana. Sio mchezo. Vipi?
Poa.
Tula, mbona umeniweka sana?
Achana masuala ya kukuweka. Unajua mimi niko nyumbani niko na ule mzee. Kwa hiyo bahati mbaya tu nisamehe.
Tujali muda, umeniambia nusu saa, sasa hivi saa 1:30. So, umeniweka kweli?
Basi sikia nikwambie. Kama tulivyokuwa tumeongea jana, ule mzee alituita kama familia.
Ndio.
Taarifa aliyoitoa ni kwamba leo anataka tupeleke kwa mtaalamu. Familia nzima, mimi na watoto wake.
Kwa mtaalamu? Kuna nini?
Lengo kubwa sasa ndo limenichanganya.
Ni nini?
Anadai kwamba anataka tupeleke kule kwa sababu watoto wake hawaolewi. Pili, mwanamke wake mimi sizai. Tena kubwa kuliko kwamba anataka atigeshe mtego yoyote atakayetembea na mke wake au mtoto wake amekwisha. Kwa mimi fanya kukuwahi hapa nikupe taarifa mapema.
Sawa. Kwa hiyo mimi niwe makini. Kuanzia sasa lolote itakalonikuta atakuwa ni mmeo.
Ndio hivyo. Kwa sababu mimi ndo natembea na wewe. Kwa hiyo likitokea lolote jua kwamba mume wangu anahusika, ndio maana mapema nimekufuata, ujue unajilindaje.
Sawa mpenzi tu. Mimi nitakuwa makini. Ila nashukuru kwa taarifa. Na chochote kitakachotokea usiache kunijuza.
Kwa unajua mimi nakupenda.
Hilo halipingwi mtu.
Kwa hiyo mimi lolote lazima nikwambie. Nikaona kuna jambo linaendelea, hasa masuala ya kushikana shikana barabarani sasa hivi kuna kitu kuangalia.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nikikutana na jambo lolote, taarifa yoyote nitakwambia. Usijali, sawa?
Sawa, nashukuru.
Kwa hiyo kaa fikiria tunafanyaje. Acha mimi nimwaule babu kule.
Sema umenitia matatizo. Tula. Mimi ndo dunga mawe. Najua nitafix vipi hilo tatizo. Sawa.
Sawa.
Take care.
Bye.
Okay.
Nakusikiliza Dunga Mawe.
Ndugu yangu, nimekuita kwa mara ya pili kaka. Nimesikia leo usiku una kazi ya kuagua familia ya ule mzee.
Mkewe na mtoto wake uwawekee zindiko. Sawa ndugu yangu. Alafu mimi wale unajua nakula wote. Sasa naomba usifanye ile kazi. Sawa ndugu yangu. Eh? Sikia, kwa sababu mimi naye tumesoma wote, backbencher tumekaa wote. Kwa hiyo utakubali mimi niadhirike kweli? Na kuomba ndugu yangu, hiyo kazi usiifanye usiku wa leo. Nisaidie mimi.
Haiwezekani Dunga Mawe. Wewe unajua yule mzee nimetoka naye mbali kiasi gani? Yule ni mteja wangu, yule ndio ananipa mi maisha. Na mi kumwagua yule mzee sio kwamba mi napenda, ila mizimu inayonituma kazi inamjua, maki yule ni mshirikina, hapa anakuja sana. Kwa hiyo namuagua kupitia kazi inayotumwa. Alafu ndugu yangu, wewe mbona umalaya uachi? Toka shuleni umeninyang'anya mademu wawili, sisahau ile Aisha na Mwajuma umewachukua. Alafu ulikuwa mchoyo wa sambusa sana. Leo hii nisifanye mimi unaisha naishije? Wewe unafuga ndevu unalelewa na mimama huko. Mimi hapa Kilingeni hata wanawake hawanitaki. Sasa sikia, mimi nilijua tena hii dawa namfanyia mtu wa mbali. Sasa kwa vile ni wewe naizidisha mara mbili. Yaani kama ni kupiga chafya utajinyea. Ile tabia ndo uko nayo mpaka ukubwani, sasa hivi unahangaika na wake za watu. Ndugu yangu, mimi hilo haliwezekani. Na ninavyokuambia hapo, majini nishaya seti huko. Mzee akija tunamwaga dawa, tunapiga micherere. Haya madisco dansa ti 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 Asumani, mapiano ya kichawi.
Sasa ndugu yangu, sikiliza basi, sikiliza. Yale masuala ya kutembea na demu wako shule tushamaliza. Haya maisha mengine. Kwa hiyo unaruhusika mimi nipotee kwa sababu kisa nilikuchukulia demu zamani. Nisaidie ndugu yangu. Sawa bwana.
Tena mwanangu, ningejua hata huyo anayemfanyia zindiko ni wa mbali, dawa nitazipunguza.
Nisaidie kaka. Nisaidie ndugu yangu, nisaidie.
Ila kwa vile ni wewe Dunga Mawe, kichwa chogo, kichwa pasi, umeisha mjomba, you are dead. Sana mzee, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba familia yako imezungukwa na vigagula, wachawi. Kuna siku nilipita pale nje kwako kidogo nidondoke mpaka hapa wapo.
Toba, kwanza umenishtua. Kina nani hao wamekuja hapa? Kina nani hao?
Una bahati, nilikula makande. Ningekula ubwabwa ningesharudisha change. Anyway, let's go with fact. Nitaanza na mmoja mmoja. Lazima nikawape chanjo, na hiyo chanjo nitawachanja ili kuwatilia dawa, ili hao vigagula hata wanaowatongoza tongoza, kila anayegusa kupiga vesi afe, na atakayefanikiwa kula aozee mwilini mwa binti yako.
Mnasikia? Unasikia mke wangu? Mmeshalogwa nyie, mmelogwa, kuna mtu anawachezea. Wanangu, kuna mtu ameshawawahi. Ndio maana nimewaleta kwa mganga Juma Jicho. Unanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Ili awachape dawa, mnaielewa dawa? Ili mweze kupona. Sijui mnanielewa. Mke wangu mwaka wa 7 uzai wewe toka wa 7 mwezi wa 7 toka nimekuoa, ubebi mimba. Wanangu hao hapa wamekaa utafikiri mafutali yaliyoozeana. Hawapati mchumba, hawapati kazi. Wanalandalanda tu mtaani kama mifuko ya nyanya. Mganga nakusikia.
Ngoja nianze na huyu mwenye bridge kama kawaida yake, maana yake hapo lazima nichezee makofi. Mizimu inahisi watu wenye bridge ni wauni, kwa hiyo wataniambia umetuletea muuni, tumpelekee moto tumtibu au tumwache. Kwa hiyo mimi nawaambia mwacheni, nakula makofi. Kwa hiyo nyanyuka twende. Wewe kaa hapo. Sasa kama nilivyokueleza, tunachanja huko kwa bibi.
Bwana mganga, mimi sitaki kuchanja.
Hii ndo dawa, yani hii dawa sehemu nzuri ni kwa bibi na chanja cha atia kadawa.
Sasa wewe mganga unakwama wapi? Mimi nakupa hela, mimi sitaki kuchanja.
Wewe mimi naheshimiana na mzee wako, ni mteja wangu muda mrefu.
Bwana hebu shika.
Wewe sipokei rushwa, nimekataa.
Unasemaje?
Sitaki rushwa, na kuomba utanue miguu nipitishe kiwembe.
Sasa sikia, hela upati na kunichanja unichanje. Na ukiendelea na hizi drama zako nitamwambia baba.
Wewe unamtaka yule mdogo wangu, nitamwambia.
Wewe kuwa na kifua. Sasa sikia, ene leta hiyo hela.
Unajifanya upendi hela.
Sikia sasa cha kuzugia, nikupake hii. Ili ajue tumefanya kazi, au sio?
Pake tu hiyo inatosha.
We mjanja wewe, unataka uchome utambi, upange magogo. Kenge we, twende nishakushtuka.
Afu nasikiaga chale zinawasha.
Ushawahi kuchanjwa?
Haya, nyanyuka wewe.
Nasikia.
Huku kuna kuja vitu. Mzee, kumbe na wewe unaleta vitu kula chuma hicho. Kaa hapa tufanye dawa. Hapa siko kwenye utani kabisa. Kaa. Tanue miguu ni kuchanje kwa bibi.
Sikai.
Hiyo hujaja mwenyewe, kumbuka mzee kakaa pale.
Nimekuambia hivi, chini sikai na kunichanja haunichanji.
Ujue nyinyi mmelogwa, nyinyi mtakufa wote na kuchanja kwa bibi. Hii dawa lazima nikuchanje kwa bibi. Kwa hiyo kaa hapa tumalize kazi, mimi niondoke na mambo mengi. Nataka niwahi vitumbua pale muda hii na vinaisha.
Oya, usinipotezee muda. Mimi nishakwambia sikai na kunichanja unichanji. Kwani lazima babu?
Sasa mna mavigagula atawaua, utakufa ujue afu bila
Oya, alafu ukiendelea kunilazimisha, meseji zote ulizokuwa unanitumia za mapenzi nitamuonesha mzee. Nishakwambia sikutaki na sitaki unichanje.
akanako kajinga. Basi usimuonyeshe mzee bwana.
Na nitamwambia kwamba ulikuwa unanitongoza.
Awe, usifanye hivyo, usiseme hivyo. Hawa hujui vile vinyimbo wanasema usiseme hivyo. Basi usimwambie. Kama nkutaka mimi nitaendelea chini chini, lakini mzee asijue.
Mwangalia kwanza. Mtu mzima ovyo.
Wewe.
Nani yuko wapi? Nani?
Sasa unasinzia pasipo kilingeni.
Kilingeni, kilingeni kwa.
Maisha yangu ya majina kutokea hapo.
We, usinishitue, usinishitue mbele ya mtoto wetu, usinishitue.
Sikilo kae sawa.
Alafu hivi unajua nilikuwa naota juu. Zamu yako, amka uende, zamu yako. Nenda.
Hapana, usiwe na wenge, kazi imeisha. Hawa ndio walikuwa na matatizo.
Haya. Kwa hiyo kumbe zamu yangu mimi.
Hata we mwenyewe watoto ndio walikuwa na shida zaidi. Tulia mzee wa ovyo, mbona una wenge kama unakoka moto sheri?
Watu wakiwaga na vilinge vyao wanatukana tusi wanalotaka. Wewe angekuwa mtani ningemnywa supu.
Bado utatukana sana.
Mimi sina maneno mengi, cha kufanya muondoke, mtakuja siku nyingine. Mimi mwenyewe hapa inabidi niwahi vitumbua.
Toba, toba. Hivyo watoto siku hizi haya mazingira hawasafishi. Cheki alivyokaa. Toba. Wepi we? Wepi?
Abe baba.
Unaitika utafikiri ng'ombe amekaribia machinjioni. Karibu wahidu kenge mkubwa fuko la nyanya wewe. Wai hapa.
Kumekucha.
Shetani aliyekosa mapembe, ndio maana shetani alichaguliwa kuwa mweusi.
Abe baba.
Yaani kweli hivi mnataka mniue na mawazo? Yaani cheki mazingira mlivyoyaacha yamekaa hovyo hovyo hovyo. Kweli
Jamila jana mbona alisafisha baba?
usafi hivi hivi, usafi hivi kweli. Mama yenu wa kambo ana kazi ngumu, usiku halali, ni milio tu ngau ngau. Kwa hiyo muda yeye asubuhi ndio muda wa kulala, mchana muda wa kupumzika. Nyie mna kazi gani? Sasa sikia, nenda kwa yule nani anaitwa Gunga Gunga nani yule mpangaji wangu nani Gunga nani yule
Dunga mawe.
huyo si Gunga mawe. Unanielewa vizuri? Umwambie baba amesema unipe kodi, tofauti na hapo changanya ngwala sepa. Unanielewa vizuri?
Sawa. Sasa nisipomkuta
Usipomkuta, yaani usipomkuta na kodi yangu vinaingilianaje? Yeye atoe kodi yangu.
Yaani mfano sijamkuta.
Ala, kumbe unaongelea mfano. Sasa huo ni mfano. Kwenye hela zangu sitakagi mfano. Ni hivi, kamwambia atoe hela. Kama hana hela achanganye ngwala, amshe popo. Unaelewa, wapangaji ni wengi, wanaweza wakaja wengine. Umeipata hiyo?
Sawa baba, mimi nimekuelewa, ngoja niende.
Sio tu uende uje na hela. Kama hana hela amshe popo.
Sasa nisipomkuta.
Achanganye ngwala.
Haya.
Hela.
Haya.
Haya kwa
Yaani mzee baadaye basi.
baadaye hela. Nakwambia unaniambia baadaye. Nani? Ala, kumbe baby. Baby sweetheart dadi niambie. Niambie.
Sasa umeshaenda kwenda kulala ndani na kuja kulala hapa nje kwenye kiti. Maana yake ndio nini?
Nake ndo nini? Wao hujui sio lazima mtu alale ndani. Kuna wakati mtu ukiwa kwako unatakiwa upunge upepo wa bahari, unaionaje hiyo? Yaani sio lazima uende baharini. Ukiwa kwako sawa, unaipata vizuri. Alafu ukawa nje unakula upepo na penyewe ni baharini, unaionaje hiyo?
Sasa mimi natoka naenda kwenye vikoba.
Vikoba vya
Ah, bwana ushaanza mambo yako. Mimi nimekuja kukuaga hapa naenda kwenye vikoba.
vile vya kubadilishana hela kwa hela. Yaani huyu anakuja na 10,000 ya chenji, huyu anakuja na 10,000 iliyoshikana, alafu huyu anampa mwenzie 10,000, huyu naye anaondoka na 10,000 ya 5,000 5. Mimi nitaaminije kaa unaenda huko?
Kwa hiyo unataka kuamini?
Lazima nijidhihirishie, maana we nyonga mkalia, hii ni pisi ya kwenda, lazima nijue unakokwenda ni salama. Unaionaje hiyo?
Haya sawa, twende wote.
Toba toba, yaani mimi unipeleke kwa wakina mama ili nifike pale nikae na wakina mama wanione na mimi ni mwanamke mwenzao.
Sasa si umesema unataka kuamini? Twende. Tukifike pale mimi nikae na wanawake zangu na tuangalia. Sio lazima ukae tukae wote. Unaweza kukaa pale mimi nikakaa na wanawake zangu kwa tunarudi.
Karibu wahidu kenge mkubwa we, siwezi hayo mambo. Sasa sikia, nakushauri, kawashauri na wenzio, inabidi mpige stepu, sio kila siku mnacheza vikoba. Unanielewa vizuri? Mjitahidi sasa mmeki stepu yote ijiwe vibegi, kutoka kwenye vikoba mnafika kwenye vibegi. Unaionaje?
Sawa. Kuna siku tutakuja kukuambia mume wangu sasa hivi enda kwenye vifurushi, sio vikoba tena.
Umeiona hiyo? Inabidi uvuke stepu. Basi jitahidi ila uwahi kurudi. Sawa?
Sawa. Sasa acha mimi niende alafu
Lo, toba toba. Unavonishika udevu hivyo unanimixi. Unanimixi, unaweza ukasababisha nikakualika ndani upya.
basi. Acha mimi niende alafu niwe kurudi nije nikupikie mume wangu. Sawa?
Sawa la.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Toto baila. Takuja kuni wewe umeweka kigodoro au ni lenyewe?
Kigunia nimeweka.
Sikuzoei.
Naizoea tu.
Toba.
Ah, vipi jamani, nimepoa tena ngongongo kibao.
Wewe unakaa ndani kwa utumbo.
Ah. Halo.
Mambo.
Poa vipi?
Afadhali nimekukuta, na sasa sitokukuta.
Ah, mimi nipo mama yangu, nimepoa ndani.
Haya bwana, nimekukuta mzee kanituma maokoto mwenzangu.
Mzee tena. Mimi najua wewe umekuja unaniambia masuala ya mzee.
Yaani wewe. Hamna, mimi tu mzee kanituma maokoto akasema nije nichukue. Kwa ndio maana nikaja hapa.
Sija kwa dhamira yoyote.
Asikia, tuachane na mzee. Mimi nataka nikuokotee leo. Ukiondoka unapotea. Mimi sina kitu mama yangu. Utaenda kunitetea mbele sawa?
Yaani wewe juzi tu umetoka kunizagamua leo tena unataka?
Wewe hujanimisi. Hujanimisi jamani, wewe nawe. Ndio maana kupendea hicho, ungeshika mkono tu ndani. Mtoto wewe.
Umeenjoy.
Dunga Mawe, huyu kafuata nini hapa?
Wewe mama akapata nini hapa?
Kwa hii picha ninayoiona ni dhahiri kabisa Dunga Mawe umeamua kunichanganya mimi na mtoto wangu, si ndio?
Kwa hiyo Dunga Mawe, unajua dhahiri huyu ni mke wa baba, umeamua kunichanganya mimi na mamangu, si ndio?
Alafu sikilizeni nyie, msinichanganye. We mama na mtoto wote rahisi rahisi, sasa mimi nifanyeje? Wewe unakaa na mzee wako ule muda mrefu, ukijisikia ndo unanifuata. Alafu unanifuata kwangu kunivamia. Piga simu hapa sio kwako. Wewe vipi bwana? Sikiza naye na mama yako, tokeni hapa mnitia kiwe. Majirani wakiniona mama na mtoto wake itakuwaje? Tembeeni, acheni kunitolea tolea macho. Nyie vipi? Katika pisi nyie naye pisi.
Sasa leo utajua mbivu na mbichi. Unaacha kutulia nyumbani na baba, unanengeneka na mapenzi ya watu.
Mimi ni mtu mzima, sawa? Siwezi kugombana na wewe hapa kwa watu, nitajitia aibu. Mimi na wewe tutakutana nyumbani.
Sonwabile.
We nyonga, hebu nitazame kidogo. Nyonga mkaliaini wahuba, bila wewe mi siishi, hata nikiishi nitaishi kwa matatizo. Hata matatizo nikitaka kuyasovu bila wewe nitaona sijayasovu. Nimekukuta unalia. Shida ni nini?
Hamna shida mume wangu.
Hamna shida wakati nakuona unalia. Tena sio tu unalia, unabubujikwa machozi. Kwa sababu kuna tofauti kati ya kulia na kububujikwa machozi. Unaionaje? Hebu mi ndio msili wako wa ndani niliyekuzoea. Mficha vyangu visili, sijui unanielewa wauba. Sasa ukinificha mimi kinachokuuliza, sijui utaenda kumweleza nani. Unaionaje? Kwa sababu tulisema mimi na wewe tutatenganishwa na kifo. Sasa kama tu maumivu ya hapa tu huwezi kuniambia, sasa hicho kifo kitatutenganisha lini? Usinifiche, nitanabaisha. Tashwishi ni nini?
Kama kitu mume wangu ni tumbo tu la period linaniuma.
Tumbo la period. Toba, toba. Period la? Unataka kuniambia simba wanacheza? Toba. Kwa hiyo wewe simba wakicheza tumbo linauma. Pole. Pole. Kwa pole.
Asante.
Yaani hapa natamani haya maumivu tungeagawana pasu kwa pasu. Basi usilie. Tungeagawana pasu kwa pasu. Nusu nikalia mimi, nusu kaumia wewe, lakini sasa ndio haiwezekani. Nikikuona wahuba nyonga unalia hivi, Mimi mwenyewe kuna machozi yananidondokea tumboni. Basi dondosha dondosha shavu hapa. Dondosha shavu hapa upumzike baby. Usilie. Dondosha shavu. Basi basi, katapila nyamaza kulia, ukilia utaliza wengi. Wanikumbusha ukiwa, katapila nyamaza we. Katapila nyamaza kulia, ukilia utaliza wengi. Wanikumbusha ukiwa we, katapila nyamaza we.
Sasa ndugu wangu, kwa mganga kwenyewe ndo hapa. Sasa wewe zingatia kile atakachokuuliza, mwambie ukweli. Na mimi nitakusaidia. Sio atakuwa maeneo gani. Huyu aliyekuchezea na sisi tutamchezea. Ngoja tufikie kwanza kwa mtaalamu. Hodi mganga.
Karibu.
Vipi, mbona unalia?
Nilikuwa naongea na mizimu, imekasirika, imefiwa.
Sasa yule mdogo wangu ambaye nikwambia amechezewa ndo huyo hapa. Nimekuja naye umwangalie kwanza kabla ya kujua nini cha kufanya.
Anaonekana amechezewa kweli. Jamila, utaniua mamangu.
Jamila?
Asamani, leo sipo sawa. Mje siku nyingine sawa? Fanyeni muende.
Sawa.
Kwa hiyo kaka ndo imeshindikana au?
Hamna, amesema turudi siku nyingine, mizimu haiko sawa.
Ah, basi sawa.
Dunga Mawe, nione huruma. Embu ona navyojishusha. Bado umenikosea na kuomba na msamaha, kwani usinielewe? Dunga Mawe, nakuomba. Ona, mimi wewe ndio umenikosea, lakini mimi bado nakuomba msamaha kwa sababu nakupenda. Sitamani kuwa mbali na wewe Dunga Mawe, nakuomba nisamehe mimi. Mimi kosa langu ni kukupenda wewe Dunga Mawe. Basi niadhibu katika hilo Dunga Mawe, mimi nakupenda. Nimefanya vitu vingi kwa sababu yako Dunga Mawe, niomba unione huruma. Dunga Mawe, nione huruma.
Alafu nishakwambia wewe unanioneonea wivu, lakini una mume wako ule mzee. Unakuja mpaka geto pale unaniharibia mipango yangu.
Dunga Mawe, ni mapenzi. Haya ni mapenzi sawa, najua mimi yule mume wangu ni mzee, yule atabaki kuwa mume. Angalia mimi najisikiaje kwako Dunga Mawe. Yule atabaki kuwa
Kwanza juzi umeniboa sana, juzi umeniharibia, umekuja pale mvumvuu. Unanicholesha bwana mbele za watu bwana.
Dunga Mawe, yule atabaki kuwa tu mume wangu. Mimi nakupenda Dunga, mimi nakupenda.
Sikia, niache basi. Kausha. Toka wewe, kitu gani wewe?
Dunga Mawe.
Kuonjesha asali siku moja unaning'ang'ania bwana. Toka bwana.
Dunga Mawe.
Sonwabile.
Aisee, dada. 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 Embu inuka basi uangalie picha nilizopiga wenzio. Dada. Dada. We nawe unavyojisikia. Dada, amka bana uone. Dada. Baba. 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 Baba.
Nini wewe nini?
Dada.
Amekuwaje?
Dada, anatoka mapovu.
Mapovu, subiria nirudishie na kuja.
Baba, twende.
Subiri, wewe subiri, nini shida? Tuliza wenge, nini shida?
Dada. Dada anatoka mapovu.
Mapovu, subiri, mapovu kwa.
Baba, twende.
Twende la, tulia, tulia.
Baba, acha masiara baba, twende.
Subiri, subiri, kenge, kenge, kenge wewe, subiri. Unataka kuniambia amekufa?
Amekufa dada.
Haya, kuna neno lolote la mwisho amekuachia? Anakufanya hajaacha neno la mwisho?
Baba, twende, nachelewa dada.
Tatizo lako mwanangu, uwe unalia ni mzuri, uwe unacheka ni mzuri. Sasa nashindwa kuelewa ni msiba au furaha. Haya twende. Tulia, tulia, tatizo lako wewe ni uoga.
Lazima niogope baba, tatizo lako wewe una masiara sana. Mwangalie.
Niangalie, niangalie kwa
Hapumui.
hapumui la ili shipavu tu.
Mwangalie hadi miguu yake ya baridi kabisa, mwangalie. Njoo jaribu kumshika.
Wala kama hana ladha ya kuishi duniani bado huyo. Ni nini? Toba ameacha umbali huyo.
Odi. Odi. Kwa yupo ni?
Odi.
Odi.
Oh, ametoka.
Sasa unajua asubuhi tena anza kama enda shambani kutafuta tafuta dawa huko. Watu endelee kumsubiri bwana. Odi Babu Juma. Odi. Atakuwa ametoka. Sasa kwa kuita huko. Watu mngoje kidogo. Vipi uko sawa lakini?
Sio sana kaka.
Watu msubiri mtaalamu hapa. Odi. Anaweza kawa ndani amepumzika.
Labda uende ukamwangalie ndani kaka.
Ngoja nijaribu kumwangalia.
Sawa.
Toba.
Shikamoo.
Achana na salamu, mganga nimemkuta.
Sijajua maana hata kaka ameenda kumwangalia. Kaka ameenda kumwangalia ndani.
Kaka hada. Kwa ndio kuniambia na wewe umelogwa umekuja kwa mganga.
Hapana.
Wewe umekuwaje? Afu nishamzoea anatibia kilinge kile, leo kaja kwenye kilinge hiki jamani. Foleni ni kubwa.
Hapana.
Ala, basi ngoja tumsubiri. Vipi wewe ndo wa mwisho niingia au?
Hapana mzee.
Ila
Mganga hali yake sio nzuri.
sio nzuri, sio nzuri kwa
Mzee wangu twende ukajionee.
nikajionela.
Lalala.
La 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 la. Toba. Toba, toba.